DJ, DJ. Hey.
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 Savara must play that
Yaani mweamua tupige show nzima hapa leo.
Ai.
song.
Hey, bado
Na hatujafikia red card bado. Yaani tumepiga ngoma tatu back to back.
Sijaongea na manager.
Hey.
manager analeta shida lakini shukran sana man.
Shika mic, shika mic poa. Hey. Yeah.
Yeah. How are you guys?
SAVARA mwenyewe.
Ndio mimi mwenyewe.
Mr.
Ah, kabisa.
Balance. Mr. Savage.
Karibu sana.
Savage mwenyewe, balance mwenyewe.
Ay, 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 ay.
Aha.
Ukoje bro?
Niko salama nashukuru na nyie.
Sisi tuko
Tuko poa pia
Ah,
salama.
na
kabisa.
Yeah.
umekaribishwa sana pa TV47 na Bomba la
Yeah.
Ah, asante sana.
Sanaa.
Basi naomba usonge kidogo hivyo.
Aha.
Kamera, hebu tuonyeshe hii kiatu. Hey! Hey!
Hey.
Hebu hii kiatu tuambie kiatu.
Kiatu yangu ya nduthi gangi.
Hii kiatu kama shilingi ngapi hivi?
Ah, hii si expensive wewe bana.
Yeah.
Hii ni mtumba kwanza hii.
All right? Kabisa.
Hii ni mtumba kwanza, hii ni ya kuendesha nduthi. Yeah, I ride, I'm a rider.
Aha. Yeah.
So like I like riding around the city. So inakuwa easy for me to go.
So umekuja na nduthi leo?
And nimekuja na nduthi.
Wow.
Yeah.
Nice.
Hey,
Ni
Kwani?
yani ni maajabu.
unajua usisikie nduthi ukafikiria ni boxer. Acha tuambie ni gani.
Ah.
Ni gani hizo?
Kwanza ni easy sana, it's a Yamaha.
Aha.
Aha.
Ni Yamaha simple sana off-road.
All right, kabisa.
Sitawaambia ni gani exactly lakini yeah.
Yeah.
Yeah, watu wa marider wanajua hii mambo lakini yeah.
Aha.
All right.
Karibu sana kwanza, ni mara ya kwanza, ni mara ya kwanza kuja kwa hii show.
Yes.
Lakini mara ya mwisho tulifanya interview pale wakati exactly mlipokuwa mna sign deal na Universal, nakumbuka ilikuwa mwaka jana kabisa.
My first time I'm Street Kitchen pale. Yeah. Ilikuwa mwaka jana.
Journey ya Sauti Sol miaka mingapi?
Twende. Tumekuwa marafiki kama miaka 15.
15.
Marafiki, alafu maybe professionally doing music 10 years hivi.
10 years.
Yes, like a decade hivi.
So kutoka high school mpaka sasa.
Yeah, si tumekuwa tu maboys yani.
Yeah.
Familia moja.
Kipi ambacho unakipenda kutoka kwa Bensoul, I mean kwa Bien? What do you love most kutoka kwa Bien?
Ah, his outgoing character.
Kabisa. Chimano.
Ah, Chimano ni star.
Yeah.
Napenda stardom yake yani.
Kabisa. Basi wa mwisho?
Fancy Fingers, Polycarp.
Fancy
Fancy Fingers mwenye
Ah, Fancy
Fingers, yeah.
Polycarp.
Fingers napenda guitar, napenda usanii wake yani.
Aha. Alright.
Yeah.
Miaka 10 kwenye mkiwa pamoja kwenye game. Bien ashaikukasirisha?
Yeah.
Sana.
Yeah.
Ukakosa kuongea naye for like 1 month.
Hapana.
Haijafika.
Ah, hapana, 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 hapana.
Kabisa. Alright. Basi tuende kazi.
Ah, hapana, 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 hapana.
My boys.
Hapana, uzuri ya like that such kind of relationship zetu.
Yeah.
Yani tumekuwa friends ile design. The only thing that we argue about ni usanii.
Yeah.
Ni hii ngoma hapana, mimi nataka hii, maybe mtu mwingine anataka hii.
Alright. Kabisa.
Lakini we never argue about other things that are not music related.
Yeah. Alright.
And we're thankful for that.
Kabisa.
All right. SAVARA, first of all, I am honored to be in your presence.
Ah, asante.
The presence of greatness, Grammy Awards.
Chukua, chukua.
Eh?
Alright.
Aha.
Winners, eh?
Aha.
Yeah, tulishinda Grammy bana.
Unajua?
Kabisa.
Okay, I'd want to know, you guys have Sol Generation. Of course, you signed Bensoul and V.
Yeah.
Yeah.
What led you guys to wanting to hold the hand of other artists?
Ah, like you always want to leave a legacy and it only makes sense for us to be able to share this knowledge that we have.
Yeah.
Alafu, hatuwezi kuwa tu wanne peke yake for the longest time. You must pass the banter, inaonga?
Yeah.
The baton.
Yeah.
Yeah.
You must pass the baton to the next person.
Yeah.
Alafu pia ni hali yetu tu ya kupenda mziki. When you see good talent, you want to associate with it.
Yeah.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
And you want to keep that talent within, yenye ndio mfanye kazi poa. So like Bensoul and Nviiri came our way, and there's a lot of other people through Sol Generation that we're going to sign.
Yeah. Yeah.
Producers, we work with a lot of other music producers, beat makers, writers, unajua, even like content producers, leave alone to ati the audio, hata the video.
Yeah. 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 Yeah.
So it's the part of us creating a nice creative economy because sasa tunakuwa successful, tuna create system.
Yeah.
Hiyo system inatumika na nani? Inafaa itumike na wale wasanii wanakuja.
Yeah.
So this is Sauti Sol's injection into the creative economy, which is very necessary.
Kabisa. Alright.
Yeah.
Kabisa.
Nice.
Katika upande wa wasanii ambao huwa wanafuatilia sana professionalism katika music, Sauti Sol na Otile Brown mmewekwa mbele kwanza katika upande wa safi.
Inafaa hivyo. Otile, jamangu sana bana.
Na kisha upande wa streams mpo juu sana, subscribers mpo juu sana pia YouTube upande wenu wewe na Otile Brown, ninyi na Otile Brown that is. Nataka kujisikia from you. Mpo kwenye game muda wote, si ndio? Sauti Sol mna feel kwamba kipi ambacho apart from brotherhood that is ambayo imeweka pamoja from high school, kipi ambacho kinafanya mpo pamoja kwa muda mrefu sana? Kipi?
Deni.
Ya China ama ni gani?
Ah, deni ya China yani unajua.
All right.
Tulijiingiza lakini no, ni pia kupenda mziki.
All right.
Yeah, mziki. Yani like we love art.
Kabisa. Yeah.
When you love art and you surrender,
Yeah.
everything just fall in place.
Kabisa.
Yeah, unaacha mambo mingi alafu ni focus yetu ya art.
Yeah.
We just love art so much, man.
All right.
Yeah.
Na I think kwenye Sauti Sol yeye ndiye anapenda Kiswahili sana. Kweli uongo?
Oh, ni ukweli.
Alafu Chimano anapenda Kizungu, alafu Bien anapenda kuchanganya both, alafu naye
Kimchimano ni anapenda Kizungu. Yeah, both.
Kwenye
Polycarp yuko kwenye kabisa.
Kwenye gita anaongea sana na hii.
Your love for Kiswahili ulipata alama gani KCSE?
Ah.
A.
Straight.
Kiswahili A.
Straight.
What?
Si ndio?
Oh, ndio maana alisema usiponipenda nitapendwa na nani?
No, lakini yani pia napenda yani Kiswahili as a language.
Aha.
I feel like ni lugha ya kiasili sana.
Yeah. Aha.
Alafu ni lugha yetu yani inapendwa sana. Alafu when I look at Africa, Swahili is being spoken in Congo, in Rwanda, Burundi.
Aha. Yeah. Yeah. Yeah.
Ukienda hivi south hivi Zambia, Zimbabwe, ukienda huko chini kidogo unaanza kusikia Shona hivi, Ndebele, au wote ukisikia intonation yao na Swahili is like one thing.
Yeah. Kabisa.
So me, I really respect Swahili. Me Kizungu ndio mi nafanya tu cause of communication, lakini ningeweza yani ningeweza communicate na Swahili only, I would have put it number one.
Yeah. Kabisa. Sasa I think kwa sababu for the love of the Kiswahili ni kama tutaongea na programs manager, our boss Madam Dana Tarik, tumpatie segment ya Kiswahili hapa Bomba la Sanaa.
Yeah. Aha. Ah, da.
Yaani tukishafanya msanii interview, tunakupatia msanii.
Ah, twende basi.
Tutakusukuma.
Tunanirushia msanii.
Yaani for example tumeleta Otile Brown hapa, tukishafanya naye interview tunamrusha kwako.
Leta.
Unampatia changamoto za Kiswahili alafu unamrelease.
Tunatwanga yeye kabisa.
Yeah, tutaongea na boss.
Tunamrelease ndio pia na alafu kwanza unajua nilikuwa nimeongea na rafiki yangu sana Platnumz Diamond.
Diamond, Chibudi.
Chibudi.
Yeah.
Ukiangalia hata vile anavyofikiria mambo ya Swahili Nation, kuna anataka kuhamasisha, tunataka kuhamasisha watu yani.
Yeah. Kweli.
Hiyo yani watu wanaweza ongea Kiswahili. We, Swahili ni lugha tamu we.
Yeah. Kabisa.
Wewe kimombo kila saa, kimombo kimombo wewe.
Aha.
Nyinyi hiyo ni inaitwangaje? Hiyo ni inaitwanga, hiyo ni kasumba.
Kasumba.
Hiyo ni kasumba bana.
Basi.
Tony, okay, Savara, you Soul Generation, you did Soul Family,
Aha.
Yes.
but I want to know from you as Savara, how difficult or how easy was it for you doing Soul Family, letting people see who Savara actually is and letting people into your life?
Exactly.
Yeah, to be sincere, together.
Walisema ni alone but together, right?
Mm-mm.
Letting people into my life, man, ilikuwa haikuwa rahisi because pia me, I'm a very private person.
Mm-hmm.
Alafu napenda kufanya vitu zangu design fulani, lakini sasa ilibidi.
Mm-hmm.
Alafu unajua with an artist sasa imefika mahali yani
Mm-hmm.
Yeah.
you must hit the audience 360.
Mm-hmm.
The audience wants to know you, the audience wants
Kabisa.
Yeah.
to know more about you. Huwezi muimbia tu pekee alafu unakuwa mysterious. No.
Yeah.
Yeah.
So to connect more we had to open up. So imekuwa journey, lakini na open up more, msijali, mnataka kuona more.
Mm-hmm.
Kwanza nataka kuwapigia kiki mbaya wewe. Mimi niko na kiki wewe, chezeni wewe.
Kabisa.
Kaeni rada.
All right.
So Soul Family season 3, is it something we should expect? Mm-hmm.
Yes, there's going to be season 3. We are upscaling. We are seeing how the program is going to look even better. We are letting
Mm-hmm.
All right.
you more into our lives. It's going to be dope. Inakuja, inakuja.
Kabisa.
Yeah.
Nice.
Hata before to balance pamoja na wewe because leo umekuja hapa tuweze kubalance. That is a go, I mean jam kali sana.
Kabisa.
It is trending on YouTube right now.
Yeah.
Balance kwa Kiswahili unaisemaje?
Tunapenda sana. Balance ni ile hali ya si kusawazisha. Kusawazisha ni balance kweli. Ni kama umenipata off guard kidogo.
Yeah, I want to, nataka kuelewa the correct word ya Swahili ya balance.
Yeah. Now, wewe ulipitia, I mean, kwanza mpenzi wako ni mtu anakusupport sana, kweli uongo?
Kabisa, kabisa.
Your message kwake.
Ah, nakupenda sana mpenzi wangu.
Aha.
Mpenzi wangu kweli kweli nakupenda. Unajua ndio maana hunitesi.
Aha.
Siyo siri hani haunipei pressure.
Pressure. Pressure, pressure.
Pressure, pressure. Yeah, my love Yvonne, man. Thank you so much for holding me down.
Yeah.
Umekuwa ukinishikilia sana na wewe ni yani una mtu wa busara sana. Endelea kuwa na hekima.
Yeah. Yeah.
Penzi langu kwako aliishi ni ladha.
Kabisa.
Ati aya, tuanze
All right.
That
Before tuweze kuongelea balance, I saw sometimes back home mwaka Bien alikuwa Tanzania, walikuwa studio na Salama SK na manager wa Diamond.
kuandika maisha. Okay.
I think alikuwa peke yake tu wa Tanzania. Yeye hiyo ngoma ambayo najua isharekodiwa. Labda kuna verse zenu zilikuwa ndani ambayo mtatoa na Diamond ama ilikuwa peke yake.
Chibudi at ngoma yenyewe bado hatujafanya, bado hatujafanya.
Yeah. Amkufanya.
Ilikuwa tu ile mawasiliano tu, ilikuwa tuchemsha bongo yani.
Yeah.
Walikuwa wanajifurahisha alafu wakajaribu ideas ziko zimeleiwa down kadhaa, so zitatolewa maybe baadaye, lakini Sauti Sol, Diamond Platnumz bado hiyo tukipika nayo hiyo ni noma hiyo.
All right. Yeah. Kabisa.
ni moto.
Itakuwa balaa.
Inakuja. Bana we unasemaje we?
All right. Yeah. And our director anatuambia kwamba time imesonga sana and it's about that time to balance.
Kweli
Hebu kwanza ambia mashabiki zako balance tunaipata wapi?
Yeah. Yeah.
Nani alikuwa video director and producer, alafu
And
kabisa.
DJ.
what I'd want to know, what's the idea behind Balance, because it's some you guys said you're doing something alone together.
Balance.
Na nikisikiza ni it's not something I have heard SAVARA do. It's some type of different vibe you gave us. What led to that?
Sasa ningependa kuambia yani mashabiki wangu wote, my name is SAVARA, ningependa kuambia yani album yangu inaitwa Savage Level inakuja.
Yeah.
Na najua mmesikia Balance, ngoma ambayo nimerelease already.
Yeah.
Iko kwenye platform zote DSPs kutoka kwa Spotify, Apple Music, enda kwa YouTube, Audiomack, Boomplay, unapata zote.
Yeah. Kabisa. All right.
Balance ni simple, yani self explanatory, yani unapofanya kitu chochote, tafadhali zingatia kile kingine opposite yake yani.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Kabisa. Yeah.
So unapokuwa katika raha pia angalia uzima, unajua unapofanya mambo yani, mimi nimekuwa vegetarian, nimekuwa pescatarian, nimekula nyama, nimefanya hivyo vyote, lakini nikiangalia hizo extreme ends zina bore.
All right.
So wakati ambapo unakuwa hapo kwa equilibrium mami, yani hapo katikati mambo yanakuwa sawa.
All right. Mm. Mm. Swafi.
So unapo maintain balance, hata wenzako kati ya wenzako yani wanakula maisha poa.
Yeah.
Na tuki maintain balance hata future yetu yani katika ulimwengu huu utakuwa sawa kabisa.
Kabisa. Aha.
So balance ni hali tu ya
Kabisa. Yeah. Balance.
Balance.
Yani
usinywe sana hii December ukashindwa kufanya hivi.
hivi, yani wewe huwezi balance, si ndio?
Yeah. Yafaa uweze kufanya hivi.
Mtazamaji, tumekuwa tukipiga story na msanii kwa jina SAVARA Savage kutoka kituo, I mean, kutoka kikundi cha Sauti Sol.
So
Yeah.
Kazi po unafanya, and it's about that time we launch for the first time the brand new song.
yes. Asante.
And now for the first time nataka tufanye mkono hivi, mkono
Balance. Ndani ya Bomba la Sanaa.
Chemsha.
hivi, alafu mguu, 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 mguu.
Ay, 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 ay.